Katika nyakati ngumu kweli kweli, tumepitia mpaka tukawa natembeza bakuli, lakini sijawahi kuona vibweka vinavyofanyika kama kwa watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi mpaka sasa hivi ni watu wanaotia vibweka. Yanga watoto wa Mudi wanatia vibweka. Hivi wewe misimu minne ile sisi tunaambia Yanga ile alivyojiuzuru Yusuf Manji, kipindi kile tunachukua kombe mara tatu mfululizo. Yanga ile ya kina Tambwe kampa tena kina Donald Ngoma ile. Akina Mudi walikuwa wanateseka, wameteseka kidogo tu, sawa. Manji baada ya kujiuzulu sasa kutoka kwa Manji, Yanga iliyumba kateteleka, watu tukaanza kwenda mpaka kutembeza bakuli lile. Watoto wa Mudi wanafurahi kweli kweli, wanatucheka. Lakini sisi msimamo wetu tulikuwa tunasema tutaisimamia nembo ya klabu na itasimama wima, na mashabiki tukakata tamaa kwenda uwanjani, tukajipa ya moyo na kuchangishana bakuli, timu ikaja mpaka ikaja kusimama pale ilipo. Lakini katika kipindi hicho chote, katika mazingira magumu, hatujawahi kukamata nafasi ya tatu, sisi tulikuwa tunakamata nafasi ya pili. Uongo. Sasa sisi tumekuja kuchukua kombe mara moja tu cha kubanga yule sijui Mudi wanamuita Mohamed yule mla pilipili yule mwindi yule. Yaani Yanga alivyoona amechukua kombe mara moja tu. Kajiuzulu kakurupuka mazima mazima. Sasa anataka ya we kipindi cha mafanikio upo pamoja. Sasa
Lakini kama mnamuogopa tajiri, nimeona mashabiki wa Young Africans wengi mnapiga kelele kuhusiana na kurejea kwa Mo Dewji. Mnamuogopa au vipi?
Ngoja. Haya sasa hivi tunajua mwenyekiti ni Mangungu. Sasa watuambie Mo au Mudi anarudi pale kama nani? Hapo tunauliza kiulizo. Anarudi kama nani?
Yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Aenda kasimamie huko, lakini wenyekiti sasa kama yeye anakwenda kurudi kuwa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi.
Bodi ya wakurugenzi.
Sasa mwisho wa siku sasa anawalisha maneno mashabiki wale. Ndio wale sasa hivi unaona anatoka kwenye mitandao wakamwambia mnangeni Mangungu, na Mangungu kwa sababu yeye mwenyewe anasimamia sheria na sheria anaijua vizuri, kamata weka ndani, na namwambia kazi endelee. Hey, pira litembee sana tu.
Kwa nini mnamtetea sana Mangungu bwana?
Tunakwenda kwenye sheria jamani.
Wewe unasimama kwenye sheria.
Jamani, Mangungu sio mwenda nzimu. Jamani, kwani ngoja akina Dalali hawapo?
Wapo.
Akina Dalali hawapo. Sasa kwa nini wasipewe akina Dalali? Kipindi kile cha uchaguzi kwa nini wasipewe akina Dalali? Ina maana Mangungu yeye sio mwenda azimu kwamba yeye aweze akakurupuka nyumbani kwake akajibatiza cheo akawa mwenyekiti. Ni sio mwenda azimu bwana. Kwani Mangungu mwenda azimu jamani eh? Yule ana akili zake timamu aka professional. Ina maana mpaka anakwenda kuchaguliwa wameona ni mtu sahihi na amechaguliwa na kula za kutosha. Hey, jamani kwani uongo jamani? Namwambia Mangungu asiyumbe asitetereke. Tena ikiwezekana jiite jeshi la mtu mmoja. Huyu muda asimtishe. Kwa hii nchi ya kwetu sisi. Kwanza yule anaitwa Color Black of from to Tanzania. Tanzania OG alogombea yeye wenyekiti akiwa amechaguliwa na bodi ya wakurugenzi pamoja na wajumbe. Iwe wanachama na sijui ile timu haina wanachama ile. Kwa hiyo kwanza nimshauri kitu kimoja Mangungu. Wale mashabiki ambao wamewafungia mpaka sasa hivi naweza kusema pale ni wadogo wale. Kwa sababu kwanza wanamgasi mzee, hafanyi kazi ipasavyo. Tena kwa sababu Mudi wanamgasi hafanyi kazi ipasavyo kwa sababu wanakaa nafikiria wale nani wale?
Wale wanaongea.
Anafikiria wale mashabiki wale. Unajua mtu hakuna kitu ambacho unatenda kazi alafu unamfikiria watu wanakugasigasi. Tuchukulie mfano mdogo alivyochezaga na Namungo alitoa sare amemkimbiza na mawe. Sasa ukiwa kama mwenyekiti ukikimbizwa na mawe, wanakufanya unavaa helmet, ni kitu ambacho unaona wanakutoa kwenye morali ule wa uendeshaji wa klabu, wanakutoa katika ile mudi ile. Sasa tunaweza baada ya kuanza klabu unaweza kuanza kuwaza mashabiki. Sasa nimwambie Mangungu ikiwezekana sasa hivi ajiite jeshi la mtu mmoja, ile timu ya kwake, aongoze mpaka miaka yake yote ishi. Yes, mwenda azimu. Kwa sababu kachaguliwa kihalali. Sasa hivi nimwambie, nimshauri kitu kimoja ndugu yangu Mangungu. Naomba siteteleke. Kuanzia sasa hivi akimsikia mtu yoyote anaongea kwenye media anamzungumzia Mangungu, kamata mwambie alete kadi ya wanachama. Hamna jela. Kwa sababu unakuwa wewe ni sawasawa na mtu ambaye ni debe ambao lililokuwa tupu, kwa sababu huwezi kupiga kelele na wakati debe halina kitu chochote ndani. Kuanzia sasa hivi namshauri Mangungu, mtu yoyote akimsikia namuongelea Mangungu, namshauri Mangungu, yeye ndo mwenye mamlaka na ile klabu. Kamata weka ndani. Kabla hajamweka ndani, cha kwanza muhoji kadi ya wanachama hapo tu. Yaani Mangungu akitaka waweze wale, ni sehemu ndogo tu. Sasa hivi akisikia kumbi kumbi yote anapiga kelele, kamata mwambie naomba kadi ya wanachama kama hii ya Yanga. Ila kule kwao kuna za kwao, mwambie bwana wewe unasema kwamba unasema mimi naihujumu hii klabu. Sasa mimi nakwambia hii klabu haina pesa, wanachama mjalipia kadi za wanachama. Sasa wewe kama ni mwanachama naomba kadi ya wanachama. Yaani hapa atawapatia hapa. Ndo atajua kabisa. Ili uweze kuinufaisha klabu na isimame klabu, lazima uwe kadi na wanachama. Uweze kupiga kelele.
Haiwezekani.
Na wewe lakini uliwahi kupiga kelele bwana kipindi cha nyuma, ili jina la mzee wa utopolo lilikotoka. Nakumbuka ulikuwa unasema hii Yanga utopolo, na wewe uliwahi kupiga kelele.
Ewa. Sasa kipindi kile mimi nimepiga kelele, uzuri wa kwangu mimi nilipiga kelele, lakini viongozi walisimama wima. Alafu kipindi napiga kelele, kumbuka ndo kulikuwa inatokea ile ya Manji ndo anaondoka ondoka kipindi kile. Yaani mimi nilipiga kelele, Manji alivyoondoka tu mimi nikaanza kupiga kelele. Kipindi hicho kulikuwa kuna kakangu alikuwa ni Msolwa, Msolwa. Ndio nikaanza kupiga kelele. Nikasema jamani, wekeni mipango thabiti ya kurudisha hadhi ya klabu yetu. Haiwezekani vitimu kama hivi, kama unaona nani wale Kagera Sukari wanakuja na tukanda 3 bila, ilikuwa 3 bila kipindi hicho tunatumika shamba la bibi ile. Nikamwambia wekeni hiyo mechi tulokandwa 3 ilikuwa ni ya Kagera, tena ilikuwa shamba la bibi. Hiyo ya hiyo zungumza wewe ya polisi, hiyo tulitoka 3-3. David nani yule mtoto yule tulomsajili Yanga yule anaitwa nani yule asema nalima magimbi Songea huko. Nchimbi ametufunga 3 buyu peke yake. Moringa anaingia kipindi cha pili akaenda kapangusa zote hizo. Yaani mimi kipindi na charuka ilikuwa ni nani wale Kagera wale. Lakini mimi niliweza kusimama. Alafu mimi uzuri wangu mimi nilikuwa siongelei pembeni pembeni, tofauti na watoto wa Modi. Unajua mimi nilikuwa naongelea nikiwa uwanjani. Sio tunaelewana, kuna vitu na ndio maana ukiangalia kuna mmoja yupo huku Yanga huku anavaa jezi ya watoto wa Mudi, anajifanya eti anaijenga ile klabu huku, kumbe anasema mwoga nini, kunguru mwoga hukimbiza mbawa zake, anakwenda huko anapiga kelele, anaelekea pembeni. Inatakiwa upige kelele kama mimi ukiwa ndani ya klabu mle mle, tena ikiwezekana uwanjani. Lakini wewe unakwenda kupiga kelele, ina maana wewe unaongelea pembeni, unakuwa kama yule kunguru mwoga anakimbiza mbawa zake. Piga kelele ukiwa ndani ili viongozi wakusikie. Bwana, nimepiga kelele lakini katika Yanga hii kusimama mimi mwenyewe nimechangia katika 100%, mimi mwenyewe na asilimia zangu 10 ama 20 pale. Kiukweli nilipiga kelele, kiukweli hata mimi mwenyewe nililetea unagaubaga. Katika watu walioletea unagaubaga ni mimi, lakini mimi nilisimama kwamba kipindi kile nilikuwa sio mwanachama, nikiwa shabiki nilisimama kutetea nembo ya klabu, na nilisimama nikiwa Mtanzania ndui kabisa, mhehe OG kutoka Iringa. Nikasema mimi timu kwanza, mtu baadaye. Sijui tunaelewana, sijui. Kama ninavyokuambiaga mimi naitwa, mimi sina timu yoyote duniani kote. Mimi nina timu moja tu ambayo ni Dar es Salaam Yanga African. Kwa hiyo mimi nasimama kwenye Yanga, sisimami kwa mtu, timu kwanza, mtu baadaye. Na ni kweli katika asilimia zile ambazo nilikuwa naziongea, ulikaja ukatokea uwekezaji mkubwa kweli kweli, watu wenye kunielewa, watu wenye kuelewa. Unajua katika binadamu huwezi kupendwa na watu wote. Kama unavyoona vidole vimepishana pishana. Kwa hiyo hata binadamu mnapishana, kuna mmoja atakuelewa, kuna mwingine hatakuelewa. Kuna wengine hawa sio kwa fikiria mbali. Wengine wakasema mimi natumwa na watoto wa Mudi, wengine wakasema mimi ni mamluki, wengine maneno yalikuja mengi kule, lakini mimi nilisimama ndani ya nyumba ile ile. Nilisimama kwa minajili ya kuitetea klabu ya Yanga. Watu kwenye kunielewa na kweli wakanielewa. Kuna wengine mpaka kana nipa moyo akwambia hizi kelele usiogope, pambania na mambo yako, ipo siku mwenye kukuelewa. Na ni kweli sasa hivi unaona Yanga ile imesimama, Yanga imetokea wawekezaji, Yanga imesimama, watu wanyanyua kwapa. Watu wengi hata wenyewe viongozi wenyewe, baadhi ya viongozi tulikutana na Ibonyeza kaka, ingawa ulitunanga, lakini moja kati ya ulitujenga. Kama unavyoona sasa hivi umetokea uwekezaji mkubwa, Yanga imesimama, Yanga inafanya vizuri. Kutokana na nini? Wanakwambia jenga nyumba ukiwa humo humo. Lakini sio unajenga nyumba upo pembeni. Kama hao unaona wanapiga kelele hawa. Sasa hawa hawajaangalia kidudu mtu ni nani? Kidudu mtu ni Mudi. Mudi kuna neno moja waga nalitumia, anakwambia kuna watu wananirudisha nyuma. Yaani mimi nataka maendeleo, wanataka maendeleo, lakini kuna watu wako humu humu wananirudisha nyuma. Sasa namwambia Mangungu na yeye mwenyewe atumie kauli hiyo hiyo kwamba hata mimi mwenyewe nataka timu isonge mbele, kuna watu wanarudisha nyuma. Tena ikiwezekana afumue kabisa, aseme mimi anayenirudisha nyuma ni Mudi. Anataka madaraka, anataka mimi niache ngazi. Unajua, unaonaga hata wale watoto wa Mudi wale wanavyofanyia kama kwa mpando wa makocha, unaona wanavyo chenje chenje. Sasa hebu piga mahesabu. Kwa nini makocha wote waga anaondoka Matola yuko mle mle? Mimi nakuuliza wewe, kwa nini makocha anakuja anaondoka Matola? Anaondoka anakuja makocha Matola yuko mle mle hatoki. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye anawafanyia fitina yuko humu humu, na dudu likumalo halikai mbali, liko humo humo. Kwa hiyo anachokisemaga Mudi kwamba kuna watu wapo mle ndani ya watoto wa Mudi kwamba ndio wanaofanya timu ile irudi nyuma na sio kusonga mbele.
Bwana, anakwambia wako mle mle. Sasa na Mangungu atumie hii kwamba watu wanaonirudisha nyuma wako humu humu na si mwingine ni Mudi, amtaje. Kwa Mudi ndo anaomfelisha Mangungu. Mangungu yuko vizuri shehe. Mimi nimekwambia ile timu kama wataendelea vile vile 2024 25 inakwenda kuanza. Alafu walipokuwa na bahati mbaya maskini wa Mungu viumbe wale, nusu fainali tunao sisi.